Karibu. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya ametoa idhini ya kushtakiwa kwa mauaji kwa afisa wa polisi anayeshutumiwa kumpiga risasi mchuuzi katikati mwa jiji la Nairobi wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Mshukiwa huyo polisi wa cheo cha Constable Klinzy Baraza Masinde anadaiwa kumpiga risasi Boniface Kariuki kichwani tarehe 17 mwezi wa Juni wakati wa maandamano kufuatia kifo cha mwalimu na mwanablogi Albert Ojwang aliyefariki mikononi mwa polisi. Kariuki aliyekuwa na umri wa miaka 22 alikuwa muuzaji barakoa, alipata majeraha mabaya ya risasi kichwani na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa wiki 2 na baadaye kufariki. Afisa huyo atafanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kushtakiwa mahakamani. Anatarajiwa kurudi mahakamani tarehe 28 Julai kujibu mashtaka. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka pia amefutilia mbali mashtaka dhidi ya afisa wa pili Duncan Kiprono kwa kile alichokitaja kuwa ukosefu wa ushahidi. Nchini Kenya, idadi ya waliopoteza maisha kutokana na maandamano ya kizazi cha Gen Z inaendelea kuongezeka huku Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ikithibitisha kuwa watu wasiopungua 115 wameuawa tangu maandamano hayo yaanze mwaka jana. Maandamano ya Sabasaba Jumatatu ndio yaliyokuwa mabaya zaidi kufikia sasa ambapo watu 31 waliuawa. Miongoni mwao alikuwa Bridget Njoki, msichana mwenye umri wa miaka 12, alikuwa akitazama runinga nyumbani kwao wakati alipopatwa na risasi. Njoroge Muigai na taarifa kamili.
Eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu, katikati mwa Kenya, hali ya huzuni imetanda. Hapa ndipo alipofariki Bridget Njoki. Mnamo Julai 7, saa za jioni, wakati maandamano yalipokuwa yakifanyika kote nchini, Njoki alikuwa nyumbani kwao akitazama runinga mbali kabisa na maandamano hayo. Kisha risasi ilipenya kwenye paa la nyumba yao na kumgonga kichwani. Alifariki saa chache baadaye hospitalini.
The bullet came over to the roof of the house, penetrated up to the ceiling to where Bridget was seated
Risasi ilikuja juu ya paa la nyumba, ikapenya hadi kwenye dari, hadi mahali ambapo Bridget alikuwa ameketi kwenye kiti hiki. Mara moja mama yake alimchukua.
on the chair.
Alikuja akikimbia na kupiga kelele nyumbani kwangu, "Mama, mama, mama, mtoto wangu amepigwa risasi."
Somebody hit the bullet. Then me, I started screaming.
Hata sikuweza kumshika.
I was even unable to hold the child.
Maandamano ya Sabasaba yalipewa jina hilo kutokana na harakati za kudai demokrasia ya vyama vingi mnamo Julai 7 miaka 35 iliyopita. Mwaka huu azma ilikuwa tofauti. Hasira kubwa dhidi ya ukosefu wa haki, ajira, ukatili wa polisi na serikali ambayo waandamanaji wanadai imekosa kushughulikia matatizo yao. Katika maeneo mengi, njia za kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi zilifungwa na usafiri wa umma kusitishwa. Waandamanaji walikusanyika tena kwenye vitongoji vyao na polisi wakaingia kwenye maeneo ya makazi wakirusha mabomu ya machozi na hata risasi za moto. Miongoni mwa waathiriwa walikuwa watoto kama Njoki ambao hawakushiriki kwenye maandamano.
She was like my all.
Alikuwa kila kitu kwangu. Nitamzika Njoki, lakini sitaweza kusahau siku ya Sabasaba. Inauma sana, hatutaki mzazi mwingine yoyote apitie haya tunayopitia.
Any other parent crying the way we are crying.
Kama mtoto wa kwanza, nyanya yake anasema alichukua jukumu hilo kwa umakini mkubwa. Leo msiba wake haujaathiri familia yake tu, bali kijiji kizima.
She was very peaceful girl, obedient girl.
Alikuwa nambari moja darasani, mtiifu sana, makini, msafi.
Even it's only God.
Hata katika mazungumzo yake. Alikuwa na miaka 12 tu, darasa la saba, lakini alijitunza kama mtu mzima.
She was bright in our subject.
Alikuwa msichana mzuri sana.
She was just a very good girl.
Familia inasema kuwa mwanzoni polisi walikana kuwa risasi ingeweza kufika nyumbani kwao, ilhali waandamanaji walikuwa barabarani umbali wa karibu kilomita 2. Lakini uchunguzi wa maiti uliofanywa kwa mwili wa Njoki ulithibitisha kuwa aliuawa kwa risasi.
We were sure it was not a bullet.
Walikuwa na uhakika si risasi, lakini mimi nilikuwa najua ni risasi. Sauti iliyogonga paa ilikuwa kubwa mno. Leo wamefanya uchunguzi wa maiti, madaktari wameiondoa risasi. Iko na IPOA kwa sasa.
Bullet, it is with the IPOA.
Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa wito kwa kufanyika kwa uchunguzi huru kuhusu mauaji yanayofanyika wakati wa maandamano nchini Kenya. Lakini kwa familia zinazoomboleza kama ile ya Njoki, maumivu ni makali na zinadai haki na pia kukomeshwa kwa mauaji.
Tusichome nchi yetu, tuwe na mazungumzo. Naomba serikali yetu tusione mzazi mwingine akilia kama sisi. Acha Njoki awe sadaka ya mwisho.
Njoroge Muigai, BBC, Nairobi.
Sasa waziri mkuu wa zamani wa Bangladesh Sheikh Hasina aliidhinisha vikosi vyake vya usalama kutumia silaha dhidi ya waandamanaji mwaka jana. Katika sauti iliyorekodiwa na baadaye kuvuja ambayo imethibitishwa na BBC, Hasina anasikika akisema ameidhinisha vikosi vyake vya usalama kuwapiga risasi waandamanaji popote walipo. Takriban watu 1400 waliuawa na 12,000 kujeruhiwa. Sasa ameshtakiwa na mamlaka nchini Bangladesh kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Taarifa ya Ridhi Jha inawasilishwa na Leila Muhammad.
Agosti 5 mwaka 2024, Dhaka, mji mkuu wa Bangladesh. Polisi wanaofyatulia risasi waandamanaji wanaotaka serikali iondoke mamlakani. Sehemu muhimu iliyoangaziwa huko Dhaka, Jatrabari, ikawa kitovu cha maandamano. Katika ukaguzi wa kina wa mamia ya picha za video na taarifa za mashahidi, BBCI imegundua kuwa zaidi ya watu 50 waliuawa siku hiyo, idadi ya juu zaidi kuliko ilivyoripotiwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni moja ya matukio mabaya zaidi ya vurugu na ghasia za polisi katika historia ya Bangladesh. Miongoni mwa waandamanaji alikuwa ni Miraz, mwanafunzi mdogo ambaye alikuwa akipiga picha nje ya kituo cha polisi wakati polisi walipofyatua risasi. Hizi ni nyakati zake za mwisho zilizonaswa kwenye kamera. Hatua hiyo iliwakera waandamanaji waliopandwa na mori na kuamua kuvamia kituo hicho na kuwaua takriban maafisa 6 wa polisi.
Nilimwona Miraz akiwa amelala miongoni mwa miili mingine kadhaa. Sikuweza kujizuia mimi. Muda mfupi tu uliopita rafiki yangu alikuwa na mimi, na sasa ndio ameenda hivyo.
Mauaji hayo yalifuatia siku 36 za maandamano dhidi ya sheria ya upendeleo inayopunguza nafasi za kazi serikalini.
Takriban asilimia 30 ya ajira serikalini zilitengwa kwa ajili ya familia za mashujaa waliopigana katika vita vya uhuru wa nchi.
Lakini maandamano hayo yalikabiliwa na msako mkali wa polisi. Amri hiyo ilitolewa na Waziri Mkuu Sheikh Hasina. Rekodi hii iliyovuja ambayo imethibitishwa na BBC inaonyesha kuwa waziri mkuu aliidhinisha vikosi vya usalama kutumia silaha za kuua mapema Julai 18. BBC imeambiwa kuwa ni ushahidi muhimu katika kesi dhidi yake. Lakini msako huu ulizidisha tu ghasia.
Huwezi kusimamisha harakati hizi. Tunapinga na tutaendelea kuandamana.
Na mnamo Agosti 5 waandamanaji walielekea hadi Dhaka kumtaka jiuzulu. Siku hiyo jeshi ilimwambia Sheikh Hasina kuwa halingeweza kumhakikishia usalama na kumlazimu kukimbilia usalama wake.
Tunasikia kuwa waziri mkuu wa Bangladesh amejiuzulu na kuondoka nchini.
Hasina amepewa hifadhi nchini India, lakini huko Bangladesh ameshtakiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu, mashtaka ambayo anakanusha vikali. Msemaji wa chama chake cha Awami League alikanusha madai kwamba Hasina na viongozi wengine walitumia nguvu dhidi ya umati wa watu. Polisi wa Bangladesh wanasema wanajutia sana kilichotokea na wameanzisha uchunguzi wa uhalifu.